Kutokea bungeni jijini Dodoma, bunge linaendelea na vikao vyake ikiwa ni mkutano wa saba na bunge la 12. Sasa linajadili kuhusiana na makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Nishati, ambapo waziri mwenye dhamana hiyo January Makamba ameliomba bunge kuidhinisha kiasi cha shilingi trilioni 2.9 ikiwa ni makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Wabunge wameanza kujadili makadirio hayo na huu ni miongoni mwa michango iliyotolewa bungeni jijini Dodoma.
Tunaendelea na Mheshimiwa Venant Daud Protas, Mheshimiwa Vita Kawawa, Mheshimiwa Festo Sanga na Mheshimiwa Deodatus Mwanyika wajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi nichangie wizara hii muhimu kwa uchumi wa taifa letu, Wizara ya Nishati. Kwanza mimi nianze kuipongeza serikali, angalau ilitoa ahadi ya tarehe 1 leo mwezi wa 6 wananchi wetu watapata ahueni ya kupungua kwa bei ya mafuta. Sasa serikali imechukua gepu lile, sasa wananchi wameona kidogo imepungua, ingawa haijapungua sana, lakini angalau imeonyesha njia. Nina imani tunapoenda tutaendelea kupunguza zaidi kupitia serikali yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi leo hapa nitachangia mambo machache sana kwa upole sana, ili Mheshimiwa Waziri, kwa sababu ni bajeti yake ya kwanza na ametuandikia hapa jarida limetupa vipaumbele, na hivi vipaumbele nina imani kavitoa katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Nina imani kama akivisimamia kama alivyoandika, mwaka kesho hapa bajeti yake haitokuwa na maswali mengi. Lakini kama vitokwenda kama alivyoandika, basi na yeye kidogo awe amejipanga mwakani atumie nguvu kuipitisha bajeti yake. Mimi nianze kwanza kwa kumpongeza. Wiki iliyopita alituletea wataalamu wetu hapa wa wilaya na mikoa na wakandarasi wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipita kwenye mabanda kama mlivyokuwa mmeelekeza, tuliwakuta mameneja wetu wa wilaya na mikoa na wakandarasi, na nikushukuru kwa sababu kwa sisi wengine jimbo letu ni mbali sana na kufika makao makuu ya wilaya. Meneja wangu Grace nilimkuta hapa na nikaongea naye na wakandarasi nikaongea nao, wakanipa ushirikiano mkubwa sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mambo ambayo siku ile mlivyotuletea hapa tulijikuta tuna maswali mengi. Wakati tuko site hawajaja hapa, tulikuwa tunajua kuna changamoto ya upandaji wa bei ya vifaa vya ujenzi. Lakini hapa tena tukaja kukuta mkandarasi mwenyewe na aliyempa ajira yule, yani REA, hawaelewani. Lakini niliweza kusaidiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri ndugu yangu Byabato, alituita mkandarasi na REA wenyewe wakaitwa kuzibaini zile changamoto baina yao za kimkataba. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri ulitoa maelekezo pale wakakae kikao. Ulisema jioni wakae kikao, mpaka leo kikao hakijafanyika na mgomo uko pale pale. Mkandarasi ameshindwa kuelewa kwa sababu REA anampa maelekezo yako nje ya mkataba wake. Kwa hiyo niiombe, hata ile nilikuwa nawaambia wananchi tusubiri, wanasema wanabageni bei za vifaa, kumbe ilikuwa na wadanganya, kumbe ni tatizo la mkandarasi na REA hawajaelewana, ndio maana kazi imesimama jimboni kwangu. Lakini nikumbushe mwaka jana 2021 Mheshimiwa Naibu Waziri ulifika jimboni kwangu, mliahidi kijiji cha Izumba mtawasha umeme baada ya mwezi mmoja. Lakini sasa hivi mwaka mmoja na miezi miwili hamjawasha umeme. Lakini nilivyokuja kufuatilia kwa mkandarasi, kuja kumuoji hicho, akaniahidi mpaka kufikia mwishoni mwa mwezi wa 7 maeneo ya Songambele, Izumba yatakuwa yamewaka umeme. Lakini kwa mgogoro huu kama tusipoutatua mapema, mpaka muda huo utakuwa umeme hujawaka. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa ulituletea wataalamu wenyewe, yale maswali yote yaliyoibuka, kaa na wataalamu wako, mkusanye maoni yote ya wabunge ambayo tuliyaongea pale, mkayafanyie kazi, kuliko sasa mlituambia saa 10 watakaa kikao, leo tunaenda siku ya 5 ya 6 hawajakaa kikao. Sasa ndio ujue una watu gani ambao unafanya nao kazi, kwa sababu wewe umeingia mpya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kampuni inaitwa JV Pomi, mlimpa kazi ya kuunganisha umeme, Amechukua hela za wananchi wangu, ameondoka Luku, hataki kuwaletea, wakimpigia simu sababu ni nyingi. Mimi niombe kwa sababu ziko Luku zaidi ya 120, tutoe kauli nini kilichoko nyuma ya pazia juu ya mkandarasi huu. Je, ni uzembe wake au kuna tatizo gani ambayo limemkumba? Na kama kuna tatizo basi wananchi wapewe taarifa, kuliko sasa hela zao zimekaa kule alafu hawajui lini wataunganishiwa umeme. Mimi nikuombe Mheshimiwa Waziri utusaidie hili. Hii kampuni ya JV Pomi ndio itusababishia hata hasara kwa ndugu yangu jirani yangu Mheshimiwa Kakunda, eneo la Makibo umeme umechelewa sana kwa sababu ya uzembe tu na ucheleweshaji mdogo mdogo ambayo ilionayo hii kampuni. Mimi nikuombe hemu ipitie vizuri, ikiwezekana mumpunguzie kazi sehemu nyingine, amalize kazi za mwanzo ili kuondoa kelele na lawama kwa serikali yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo ambalo lingine ambalo nilitaka nichangie Mheshimiwa Waziri, nilishakulilia na nikakwambia hatujapinga maelekezo ya serikali kupandisha gharama za umeme, tumekuunga mkono, lakini tunacholia maelekezo ambayo uliyoyaleta, mlisema vijiji vitaendelea kuwa 27,000 lakini maeneo ya miji itakuwa 320,000 na kwingineko. Lakini kwangu kuna vijiji vimeingizwa kwenye 320,000 havina sifa ya kuingizwa kwenye 320,000, kikiwemo kijiji cha Goweko, kijiji cha Igalula, kijiji cha Kigwa na Nsololo Tambukareli. Mheshimiwa Waziri, naomba utoe kauli moja. Wananchi wana hamu ya kuunganishiwa umeme, na wao kama mngewaletea wakati ule wangeunganisha mapema. Tatizo serikali yetu ilikuwa inaleta kidogo kidogo. Sasa wakati serikali imefungua kupeleka umeme kwenye vitongoji, leo mnawapandishia bei, mnaenda kumuunganishia nani? Lakini mnakumbuka bei haikuwa hiyo, ilikuwa 170,000. Basi mngerudisha hata ile 170,000 kuliko sasa hivi imepanda. Ukinunua nguzo moja unalipa paka zaidi ya 1,700,000 mpaka 2,000,000. Kwa Mtanzania gani na uchumi gani? Kwa hiyo mimi nikuombe Mheshimiwa Waziri uweze kutusaidia jambo hilo tuweze kufanyaje kulitatua. Lakini Mheshimiwa Waziri, jimbo la Igalula lina vijiji 46 havina umeme. Lakini juzi ulitoa takwimu, tatizo ambalo sasa hivi mnaenda kulitatua kusafirisha umeme kwa umbali mrefu. Lakini mimi ninavyoona kuna umeme ninautoa Igunga unakuja jimboni kwangu kwenye kata ya Loya. Umeme ule umekuwa na changamoto sana, unakuja mdogo, wananchi hawafanyi kazi, unakuwa mashine moja ikiwaka mashine zingine zote haziwaki na wananchi hawapati huduma nyingine. Kwa hiyo mimi niombe katika utekelezaji wa miradi tulikuwa tunaomba muweze kujenga kituo cha kupozea umeme hasa katika kata ya Kigwa. Itatusaidia sana kwa sababu vile vijiji 46 kama umeme kweli tukiuchukulia katika kata ya Kigwa kama mlivyo plani sasa hivi, basi vile vijiji vyote patakuwa kuna tatizo kubwa la umeme, kwa sababu umeme unasafiri zaidi ya kilomita 200, kilomita 300 na huko ulipotoka zaidi ya kilomita 800, 900. Sasa unauongezea 200 huku kwenyewe bado unatusumbua, unakatika katika. Unapoenda kuongezea tena 200 zaidi utaendelea kuwa na matatizo. Badala ya kwenda kutatua tatizo ndo tunaenda kuongeza kelele. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, fanyeni tathmini muweze kuongeza vituo vya kupozea umeme. Pale Kigwa tutakupa eneo, nadhani tuna maeneo makubwa, ili muweze kujenga kituo chenu cha kupozea umeme na baadaye twende tukausambaze katika maeneo mengine. Lakini Mheshimiwa Waziri, jambo lingine ambalo linaendelea sasa hivi, tumekuwa tuna plani za muda mfupi. Sasa hivi wakandarasi wako site, tunapitisha nguzo za miti kwenye majaruba. Anajua kabisa hili ni jaruba, lakini sasa hizi wataalamu wa REA wapo, TANESCO wapo, mkandarasi yupo, umeme unapitishwa kwenye jaruba, baadaye masika inakuja, nguzo zinakuwa kwenye maji zinaanguka, alafu baadaye mnasema tunaomba fedha za maintenance. Kwa nini tutengeneze mapema nguzo za zege? Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, angalieni maeneo yote ambayo yana matatizo ya kujaa maji, basi tuanze kugundua mapema. Wakandarasi wapo kule, kama hawayajui hayo maeneo, viongozi wa vijiji wapo, viongozi wa dini wapo, wawashirikishe, watawaambia hapa maji yanajaa wakati gani, hapa maji hayajai. Kama ile ruti imelazimika ipite pale pale, wekeni nguzo za zege ili kuweza kusaidia wananchi wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kwa mwaka huu mimi ni hayo machache, lakini la mwisho kama ushauri, Mheshimiwa Waziri, mimi niipongeze serikali, mnaendelea na harakati nzuri za ujenzi wa bomba la mafuta, lakini tulishauri Bei ya mafuta inaongezeka hasa mikoa ya Kagera, Kigoma kule, kwa sababu bei ya Dar es Salaam unakuta 3,100, lakini Kigoma ukienda 3,600, 3,700. Lakini wakija kuuliza kwa nini tunatofautiana na Dar es Salaam, kitu ambacho kinachosababisha kwa sababu kule ni mbali, depo ziko Dar es Salaam, tunaongeza kosti za transport. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, tulishauri kwenye kamati, lakini tuendelee kushauri kama sisi wawakilishi wa wananchi katika mradi wa bomba la mafuta, kwa kuwa tumeliunganisha kutoka Uganda mpaka Tanga, pale pale tujenge bomba letu lingine tena ambalo litarudisha mafuta mengine ambayo yatasaidia mikoa hiyo ya kanda ya Ziwa. Leo meli kipaki Tanga, tuweze kufungua mafuta Tanga, tukaweka depo pale Nzega au Bukene, yakaweza kuja magari ya Mwanza yakawa yanachukua pale, magari ya Kigoma yakawa yanachukua pale. Tutasaidia sana kupunguza bei, lakini vile vile tutasaidia kupunguza mamlundikano ya magari kwenda Dar es Salaam. Kwa tukiweka vituo vyetu vya serikali na bomba likawa la serikali, gharama itakuwa ni chipu, ingawa tutaweka tozo kidogo. Kwa sasa hivi kwenda Mwanza ni zaidi ya shilingi 150 hadi 170, lakini ukiweka pale kutoka Mwanza kuja Bukene wakachukua mafuta pale, watachukua kwa shilingi 50. Ile nyingine itakuwa kosti ambayo tumemsevia mwananchi.